Pesa za biashara kwa watu wa Taita Taveta na serikali ya William Ruto.
Made a conscious, deliberate decision that the politics of our country is going to be centered around the economy, people issues, and how to transform the lives of ordinary people. For a long time, our politics has been around leaders, the positions they get, and the power they share. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo tukaweka timu yetu hii pamoja. Tumefanya mikutano kama haya. Tulikuwa na mkutano mkubwa. Hii si mkutano wa kwanza na watu wa Taita Taveta. Tulikuwa na mkutano Mombasa, tukalete viongozi kutoka kaunti zetu sita, tukaketi chini tutengeneze priorities za uchumi ya watu wa pwani. Huo mkutano tumefanya mikutano miwili. Leo tumesema tunakuja hapa Taita Taveta County, sio kuwaambia, hapana, tumekuja kuketi chini kuwasikiza. Tunataka tukubaliane, kwa sababu ninyi ndio mnaishi Taita Taveta County, ninyi ndio mnaelewa changamoto za Taita Taveta County, na nyinyi ndio mko na mapendekezo ya vile serikali ya Kenya pamoja na nyinyi katika kutengeneza suluhisho na mipango na miradi ambayo itahakikisha kwamba yale mambo ambayo yako humu Taita Taveta County as your priorities inashughulikiwa na serikali ya Kenya.
Like, subscribe.
That is the reason why we are here today. Niwakumbushe, kwa sababu mimi najua Taita Taveta County watu wengi ni Wakristo. Niwakumbushe maneno ya Amos katika Biblia. Amos 3 na mstari wa 3 inasema, hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Kwa sababu tuko na nia ya kutembea pamoja, tuunde hii serikali pamoja, ni vizuri tuelewane na tupatane, ndio tujue pale utakapokwenda kupiga kura, unapiga kura kwa sababu gani. Yule kiongozi akipata ile anatafuta, awe MCA ama mjumbe ama governor, na wewe mwananchi wa Taita Taveta utapata nini? Si namna hiyo? Yes, kwa sababu siasa ni maslahi.
Like, subscribe.
Mnakumbuka hata kwa Biblia Mathayo 17:29 inasema hivi, wale wafuasi wa Yesu walikuja wakamuuliza Yesu, "E Bwana, sisi tumewacha bibi zetu, sisi tumewacha uvuvi tulikuwa tunafanya, wewe kwa hii safari yako tumekufuata, tutapata nini kwa hii?"
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
So tunaelewana? So ni lazima, kwa sababu lazima kila mtu ajue hii harakati tuko nayo ya kuunda serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Wewe mwananchi lazima ujue, usiingie tu kwa msururu, hujui nini inaendelea. Mtu akaja akakwambia TV Mtialala ria, ukapiga kura, alafu mwisho huna chochote. Sijui. Tunaelewana jameni? Yule Yesu aliwaambia wale disciples wake, aliwaambia mutalipwa maradufu duniani na vile vile mutapata uzima wa milele. Na wewe mwananchi wa Taita Taveta County, ukipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, ni nini chako iko katika hiyo debe ya kura? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?
Na ndio tumekuja hapa ili tukubaliane. Katika hii siasa ya Kenya kuna utapeli mkubwa, kuna ukora na udanganyifu ambayo tunataka kumalizana nayo katika uchaguzi huu. Nyinyi mnanielewa? Na kwa sababu tunataka kuondoa ukora na utapeli na udanganyifu katika siasa yetu ya Kenya.